Naweza kukusikia mtume.
Simon,
Yes.
vile nilikuwa nakuelezea ni kuwa wewe ni kijana ambaye umekuwa ukitii watume, umekuwa ukitii sheria zetu, kama vile mtume wa Kutoto alivyokueleza kuwa una kipaji ndani yako. Unakumbuka alikueleza hivyo?
Nakumbuka mtume.
Hakuwa mzaa, alimaanisha una kipaji ndani yako. Kwa kuwa kipindi chetu cha maombi kimeisha, Simon. Kipindi chetu cha maombi unajua kimeisha wiki iliyopita,
Nafahamu Saturday.
na tukamaliza, na kikundi chetu kama mitume tumetoka na habari zingine ambazo tumekuja kuwapa,
Habari zipi tena?
kwa sababu ukiangalia Ibrahim tumempa kazi. Ibrahim ana kibarua cha kuokoa mama yake. Akishamaliza ana kibarua cha kuokoa ndugu yangu. Unajua hiyo?
Sijajua bado.
Je, unafahamu nina ndugu?
Hujaniambia, sijafahamu. Kuna ndugu?
Habari ninakupa siku ya leo. Vile nilikuwa nimekuelezea kuhusu maisha yangu. Nina ndugu yangu, tulikuwa mapacha. Wakati ambapo mimi tuliachanishwa kwa kuhusiana na mambo ya kifamilia, tuliachanishwa na kila mtu akaenda njia yake. Kwa hivyo mimi wakati ambapo niliuawa, ndugu yangu naye akafanywa chizi. Sasa hivi ni mwendazimu, hajielewi. Nimempa Ibrahim kazi, akishamaliza kuokoa mama yake, inafaa aende akamwokoe ndugu yangu.
Basi tunaweza saidiana naye kwa ndugu yake basi. Ndugu yako.
Ndio kwa maana tumeamua kama mitume tuwape kazi. Nataka mshikane mikono na Ibrahim, msaidiane, kwa sababu wewe nimekupa kazi. Unajua ni kazi gani?
Sijajua bado.
Simon,
Yes.
nataka uangalie katika ulimwengu huu. Kuna watoto ambao Simon hawana wazazi. Kuna watoto ambao wanateseka. Kuna watoto ambao wanapitia mengi. Kuna viwete, kuna viziwi, kuna wengine hata hawezi ongea, kuna wengine ni vipofu. Lakini Simon,
Yes.
kwa kuwa mtume wa Kutoto alishakuchagua wewe, nina kazi ambayo naenda kukupatia. Je, utaifanya?
Nitaifanya mtume wa Mungu.
Usidhani ni kibarua cha kawaida. Hiki ni kibarua kigumu sana. Na kibarua ambacho nakupa, nataka uende uokoe hao watoto. Nataka uwachukue kwa watoto wako.
Watoto wangapi hivi?
Simon, ni watoto wengi sana. Ni watoto ambao hata idadi yao nikiangalia ni idadi kubwa sana. Sio watoto ambao utasimama uanze kuhesabu. Lakini Simon, nataka watafuta watoto waanze kuwakalisha chini, waongeleshe, wahubirie. Tafuta chakula uwape, tafuta mavazi uwape, tafuta mahali pa kuishi uwape. Hata ikiwezekana Simon, wajengee nyumba na uweke kwa hiyo nyumba wote. Je, utaweza?
Ni kwa usaidizi wenyu kama mitume nitaweza.
Sisi tumekupa hiki kibarua kwa sababu tuko tayari kusaidia. Hatutaki kuona watoto wakiteseka. Sisi kama mitume tukiokoa watu wengine, lazima tena tufikirie hawa. Kuna watoto ambao hata ni machokora. Wamekaa tu, hawana mwelekeo, kazi yao ni kuombaomba kwa barabara. Wanatembea kwa takataka wakitafuta chakula. Na wewe uko hapa Simon. Je, kabla hata nikupe kibarua, ulikuwa unahurumia au ulikuwa unaangalia tu?
Ni ile tu nilikuwa nawapea kama 10 niko nayo ama 20, nawekea kwa sahani ile nyoyo ya kuombaomba.
Basi kazi ya kuomba 10 kwa sahani imeisha. Mimi nakupa hiki barua. Wakati ambapo utatoka hapa, enda ukusanya watoto wote. Wakusanye kwa wakati huu wote.
Na labda nikuulize mtume, Ni kuna watoto specific wenye utanionyeshana na wao ama ni watoto wote tu? Ama utanielekeza kwa njia?
Simon, wakati ambapo unatoka hapa, maelekezo utayapata.
Yes. Aha. Sasa.
Na kuhusiana na watoto, wewe haifai uniulize ni watoto wangapi. Inafaa ujue unaenda kuokoa watoto. Sisi kama mitume hatuwezi kuchagulia okoa huyu uache huyu. Hawa watoto wote tunakabidhi wawe kama watoto wako. Lakini kwa sababu hawa watoto ni wengi sana, hatutakupa idadi kubwa ya watoto. Ila tutakupa idadi chache. Lakini si chache tu. Tutakupa kadri ya watoto wengi sana. Kitu cha kwanza, wajengee nyumba. Kitu cha pili, wape mavazi. Kitu cha tatu, chakula. Kitu cha nne, wachukue kama watoto wako. Kwa usaidizi wa mitume wote, tutakusaidia. Wakati ambapo tulienda kukaa kikundi kama mitume, wakati wa maombi, tulikuchagua wewe Simon uwe mzazi wa hao watoto. Tumeelewana?
Nimekuelewa mtume.
Je, una swali kutokea hapo?
Mimi ningeomba tu nipe tu kibali ndo nisirudi nyuma kwa hiyo kazi ya kusaidia watoto, hiyo kazi ya Mungu ya kusaidia watoto.
Kibali kipi unataka Simon?
Like imani yangu isilegee kwa njia on the way.
Sisi tulikuchagua kwa sababu una imani. Hatuwezi kuchagua tu. Tulikuchagua kwa sababu una imani ya kutosha kusaidia watoto. Na vile nimekueleza ni kuwa ni kibali ulishakipata kutoka mtume wa kutoto. Sasa alikueleza una kibali.
Alinieleza.
Kipi kingine unataka? Simon, kuna kitambaa ambacho nilimpa kijana Ibrahim.
Yes.
Unakifahamu?
Na ukifahamu.
Natumai umewahi muona nacho kwa mkono wake.
Nishaimuona nacho.
Hicho kitambaa nataka uende umtafute Ibrahim. Umwambie mtume Olumu amekutuma. Hicho kitambaa nataka akikate katikati. Akisha kikata akupe nusu na abakie na nusu. Nataka uende uongee na yeye kwa sababu Ibrahim haniheshimu. Nataka uende uongee na yeye. Umwambie asiwahi toe hicho kitambaa kwa mkono wake, kwa sababu ana mazoea ya kutoa. Hicho kitambaa ambacho atakupa ni kitambaa ambacho kitakusaidia kuhifadhi hao watoto.
Okay.
Hao watoto wote utawalinda kupitia kwa hicho kitambaa. Tumeelewana?
Nimekuelewa mtume.
Una swali lingine kutokea hapo?
Sina swali lingine.
Una swali? Una uhakika?
Nimekumbuka kuna na watu nafaa umesema, nimesikia ukiongelea kuhusu kujenga, kuwajengea nyumba, kufanya nini. Tunafaa wajengee nyumba sehemu gani ama sehemu yoyote tu ile, ama mtanielekeza after nishapata watoto?
Simon.
Yes.
Sisi kama mitume tutakupa mahali ambapo utawajengea. Kwa sababu binadamu hawana roho ya huruma.
Yes.
Hawezi kuhurumia wakupe kiganda cha kutengenezea watoto pahali pa kuishi. Usiwe na hofu. Sisi mitume tutakupa mahali pa kuwajengea.
Sawa sawa.
Na kupitia kwa mitume tutakupa kwa imani yako. Usiwe na wasiwasi na hilo.
Nakuelewa mtumishi.
Pale ambapo utakuwa unalemea, muite mtume Oktot au muite mtume Olum. Tutakuelekeza, tutakupa maelekezo zaidi na tutakupa nguvu, tutakusaidia kwa kila jambo.
Yeah, ni kweli.
Ila tu tuone watoto wakiwa sawa, wakiwa na furaha, wakiwa wamefurahia na wanashirikia katika maisha yao. Wafurahie, wajue hata hao ni binadamu. Wasijione tu kama machizi au watu ambao wajielewi au watu ambao hawana watu duniani. Tunataka wajihisi uhuru, wajisikie hao ni binadamu. Tumeelewana?
Nimekuelewa mtumishi.
Basi nakuelekeza njia ambayo utawapata hao watoto.
Kabla nielekeze njia mtumishi, kuna concern, kuna watu walikuwa wananituma kwako akaniambia nikuulize kuhusu maombi. Kuna wengine walikuuliza wanasema saa how far, saa labda sijui niwapelekee ujumbe gani.
Simon.
Yes.
Hao watu wote walikuwa wanajaribu kutoa dhabihu, si ndio?
Ya, ni kweli.
Vile mitume tulipitisha, Tarehe 4. Tarehe ngapi?
Tarehe ya 4.
Tarehe ngapi?
Tarehe ya 4.
Tarehe 4. Tarehe ya 4 ni wewe. Tarehe 4. Tarehe
Ya 4. 4.
Simon, nitakunyorosha. Tarehe Tarehe 4.
4. Yes.
Watumishi wote wa Mungu ambao wamewahi toa dhabihu. Dhabihu zote zimekusanywa, ziko juu ya meza ya mitume.
Nimekuelewa.
Tarehe 4 dhabihu zote zitafunguliwa.
Asante, asante kwa ujumbe huo.
Zikishafunguliwa kila mtu atakombolewa kutoka tarehe 4. Tumeelewana?
Nimekuelewa mtumishi.
Hiyo ndio habari ya mitume wote tumepitisha. Lazima tarehe 4 yote ambaye amekuwa na malalamishi yataisha tarehe 4. Sawa?
Sasa.
Uko tayari nikuelekeze barabara?
Niko tayari, mimi niko tayari.
Simon.
Yes.
Fuata hii njia. Nataka uende hii njia. Usipige kona yoyote. Nenda tu. Utembee hadi wakati ambapo utapata hao watoto.
Sawa.
Utapata mmoja wao, na huyo mmoja wao atakuelekeza mahali ambapo wengine wako. Sawa?
Nimekuelewa mtumishi.
Tafadhali usisahau kuomba. Wakati ambapo unaenda, msifu Bwana Yesu kupitia kwa wimbo au maombi.
Sawa.
Anza safari.
May the spirit of the Lord come down. Amen. Cameraman, tunaweza enda hivi. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heaven come down. May the spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power. Cameraman, so tunaendelea tuna hii safari. From heaven come down. May the cameraman, mbona kitu? May the power of the Lord come down. Cameraman. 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 Cameraman, mbona kitu? Mbona ile? Nini ile? Cameraman, hebu mulika. May the come, tusiogope kitu yoyote. Come twende, come twende. Cameraman, acha kwa muoga, come. May the power of the Lord come down. Yes. Nimetumwa na Mwenyezi Mungu nipite sehemu hii. Nimetumwa na mtume nipite sehemu hii. Umekuja kuzingira, kuja kupita kwa njia yangu na kukemea katika jina la Yesu. Kwa mara ya kwanza fire, kwa mara ya pili fire, kwa mara ya tatu fire, kwa mara ya nne fire, kwa mara ya tano, kwa mara ya tano fire, kwa mara ya sita fire, kwa mara ya saba fire, kwa mara ya nane fire, fire, kwa mara ya sita fire, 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 fire. Siogopi chochote, siogopi lolote katika jina la Yesu Kristo. Nakemea nguvu za shetani, nakemea nguvu za giza. Kwa mara ya kwanza fire, kwa mara ya tatu fire, kwa mara ya pili fire, kwa mara ya nne fire, kwa mara ya sita fire, kwa mara ya saba fire, fire, fire by the name of Jesus Christ. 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 Kama msiogope, msiogope cameraman. Ni back up kwa maombi. Ni back up na maombi. Fire! Fire! Cameraman. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka. Nimepewa mamlaka. Nimepewa mamlaka kutoka kwa mitume.
Hauna nguvu. Unadanganywa. Unajidanganya. Huku hautafaulu. Bwana ulitatua hawa watoto ni wetu sisi. Simon!
Fire, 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 fire by the blood of Jesus. Fire, fire, fire by the blood of Jesus Christ. Fire, fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire, fire, fire katika jina la Yesu Kristo. Fire, cameraman. Fire, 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 fire katika jina la Yesu Kristo. Fire, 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 fire by the blood of Jesus Christ.
Watoto wanaenda huku na Tumewamaliza. Wangapi wamejaribu kama wewe, lakini tumewaangamiza wote. Simon, rudi nyumbani kama hautaki kufa. Wachana na hii mission. Wachana. Ondoka Simon. Ondoka.
Ah! Fire! Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire by the blood of Jesus. Fire by the blood of Jesus. Fire! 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 Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire by the blood of Jesus. May the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heaven come down. May the spirit. Baba, naleta moto wako sehemu hii katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus. Fire! Fire! Fire katika jina la Yesu Kristo. You are powerless. You are powerless by the name of Jesus. You are powerless by
Hauwezi.
You are powerless by the name of Jesus.
Hauwezi.
You are powerless by the name of Jesus. You are powerless by the name of Jesus. By the name of Jesus.
Hauwezi.
You are powerless by the name of Jesus.
Hauwezi.
Katika jina la Yesu.
Hauwezi. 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 Hauwezi.
Powerless katika jina la Yesu Kristo. Powerless katika jina la Yesu Kristo. You are powerless katika jina la Yesu Kristo. Fire! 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 Come. Nini uko na wasiwasi? Wewe. May the spirit of the Lord. Sasa kuna hii njia ni mbili. Njia mbili. Sijui ni gani. Ni gani, cameraman? May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heaven come down. May the spirit of the Lord come down. So guys, niko hapa. Guys, niko hapa. Ni sawa, cameraman. Guys, niko hapa. We. Na hapa panatisha bana. We cameraman. Hey, safari nimepewa na mtumishi. Lakini ni ngumu sana bana. Ni ngumu. Lakini kiamini Mwenyezi Mungu hakuna kitu ngumu kwa Mungu. There's nothing hard kwa Mungu. Unajua nimekaa hapa. Nimetulia hapa na sijui ni nini. Sijui kevu ya nini mimi. So cameraman, in case uone tu kitu yoyote, just alert me. Alert me. Nimeona kitu moja, sikuomba nikianza hii safari, nilienda tu. Sasa naona ni kama hii safari napata vitu za ajabu bana. Mimi ushaipata na pepo kama hiyo? Pepo bana. Lakini wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako wakati huu Baba Jehova. Naleta maisha yangu mbele zako Baba Jehova. Tazama hii mishoni niliandaliwa Baba Jehova, ya kwenda kutafuta watoto na Baba Jehova na kuwasaidia kuwakomboa Baba Jehova. Naiweka mikononi mwako. Nasema Baba Jehova, naitisha nguvu zako, naitisha kibali chako Baba Jehova katika hii misheni Jehova. Tazama Baba Jehova, ninapoendelea na hii safari Baba Jehova, katume mwongozi wako, kakuwe mwongozi katika hii safari Baba. Kakuwe mwongozi Baba Jehova, usikaniachilie nikaangamie Baba. Usikaniachilie nikaangamie Esia, usikaniachilie nikaangalie Jehova. Tazama Baba Jehova, nakutegemea katika safari hii Baba Jehova. Nguvu za shetani, nguvu za giza zinazokuja kuniangamiza hapa na pale, nakatana nazo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza Baba Jehova, maroho ya shetani Baba Jehova, vinyangarika zote zinazonifuata huko njiani Baba Jehova, nakemea katika jina la Yesu zikaweze kushindwa. Nakemea katika jina la Yesu zikaweze kushindwa. Nakemea katika jina la Yesu zikaweze kushindwa. Tazama Baba Jehova, naitisha kibali chako kikaweze kunifuata hapa Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, nitakapoenda Baba Jehova kukuangalia wale watoto Baba Jehova, kanipe uongozo Baba Jehova na maarifa ya kutafuta kufika mahali pale. Ni katika jina lako Yesu safi. Naomba na hata nikiamini. Amen. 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 So bra. Cameraman, twende hivi. Twende hivi. May the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord From heaven come down. May the... Kai. Karibu nianguke kwa shimo. Kuna shimo, cameraman.